Okay, kama ambavyo nilikwambia, tukirudi hapa tutakuwa na wageni ambao tutazungumza nao vitu vizuri kabisa kwa ajili yako, na ni wageni kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Yupo hapa Angela Mzava Shila, huyu ni afisa sheria mkuu, lakini pia tunaye Msafiri Shamsi Idi, huyu ni afisa sheria. Tutaendelea kuzungumza kuhusu masuala mazima ya dhamana. Unajua kuna watu wanasikiliza kuhusu dhamana, lakini hawajui ni kitu gani ambacho wanatakiwa wafanye ili kuhakikisha kwamba mtu ambaye amekamatwa aweze kuwekewa dhamana na vitu vingine kama hivyo. Tuanze kwa kuzungumza Mama Angela Mzava Shila, tuzungumze kuhusu tume. Tume ni nini, kazi yake ni nini na vitu vingine kama hivyo.
Asante sana. Tume ya Kurekebisha Sheria ni idara ya serikali inayojitegemea chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Tume hii imeundwa kupitia sheria ya Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania sura ya 171. Majukumu yake ya kimsingi au mamlaka iliyopewa tume kupitia sheria hii ni kupitia sheria zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo ya kuziangalia na kuona kama zinaendana na wakati, kwamba sheria ilishatungwa, sheria inaishi na sheria huwa inakufa. Kwa hiyo hapo katikati unaiangalia sheria bado inaendana na watu. Kwa hiyo hayo ndio mapitio tunayofanya ambayo inatusaidia kujua kwamba sheria bado inaakisi jamii.
Okay.
Sasa hii tunapataje, tunajuaje au tunashawishiwa na nini? Tunashawishiwa kuanza utafiti wetu kupitia waziri wa nishati, waziri wa Katiba na Sheria au katibu au mwanasheria mkuu wa serikali wanaweza kutupa agizo kwamba pitieni sheria hii, maana wale ni watumizi wakubwa wa sheria, pitieni sheria hii, au jamii, wananchi, asisi za raia au taasisi yoyote ya serikali nayo ikawa, tuseme kwa kifupi, wale wanaotumia sheria wakiona ina shida kidogo, wanaomba ipitiwe kwa ajili ya marekebisho. Au pia watekelezaji wengine wa sheria, hawa wakubwa wakubwa, tuseme makampuni au yoyote tu, anaomba hebu jamani, tutathmini hii sheria tuone kama inaendana na wakati. Kwa kifupi, na pia kutoa elimu, tunatoa elimu kama hivi, tunatoa elimu ya sheria kwa umma, hasa miradi tunaoifanya, ili watu waweze kutoa maoni ili tujue jinsi ya kwenda. Kwa kifupi, hiyo ndio kazi ya
Okay. Ni nini? Na tunajua dhamana ni kitu ambacho kinazungumzwa zaidi mtaani. Pengine kuna watu wanazungumza kuhusu dhamana lakini hajui ni kitu gani. Ndugu yangu Msafiri Shamsi Idi, tupitishane hapa, dhamana ni kitu gani?
Okay. Asante sana. Tunapozungumzia dhamana, ili tutofautishe kati ya dhamana ambayo tunazungumzia leo na dhamana nyingine, kwa maana ya leo tunazungumzia dhamana kwa maana ya bei na sio dhamana ambayo inatumika kwenye mfano mikopo. Sasa tunapozungumzia dhamana hii ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunaita bail, ni uhuru wenye masharti anaopewa mtuhumiwa au mshtakiwa wakati shauri lake linafanyiwa upelelezi au lipo mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa, au inawezekana shauri lishasikilizwa, limeshaisha na hukumu imeshatoka, lakini mtuhumiwa amekata rufaa. Sasa wakati anasubiria kusikilizwa rufaa yake, pale huwa anapewa naye uhuru wa masharti ambayo hiyo tunaita dhamana.
Okay. Sasa dhana ya dhamana imejengwa katika misingi ipi? Tunatamani kujua kuhusiana na hilo, Bwana Msafiri.
Zana ya dhamana imejengwa kwenye misingi ya haki za binadamu. Kwenye haki za binadamu tuna haki ambayo inasema uhuru binafsi. Pamoja na ya uhuru binafsi pamoja na haki ya kusema kwamba innocent, presumption of innocent, kwa maana ya mtu anachukuliwa kuwa ni mtuhumiwa sio mkosaji mpaka atakapothibitishwa kisheria. Na hiyo iko ndani ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisoma ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 inazungumzia presumption of innocent, kwa maana ya mtu hatakiwi kuchukuliwa kwamba ni mkosaji mpaka itakapothibitishwa na sheria. Pia ibara ya 15 inazungumzia uhuru binafsi wa mtu, kwa maana ya katiba inakataza mtu kuwekwa kizuizini, kukamatwa au kuzuiwa uhuru wake binafsi.
Hiyo ndo misingi ya dhamana inapojengwa.
Sawa. Kuna aina ngapi za dhamana, Angela Mzava?
Kuna dhamana ya aina mbili. Kuna dhamana inayotolewa ya mahakama na kuna dhamana ya polisi. Dhamana ya mahakama hutolewa baada ya mshtakiwa kufikishwa mahakamani. Dhamana hii hutolewa katika hatua mbili. Hatua ya kwanza ni ya mshtakiwa kufikishwa mahakamani na kusomewa shtaka na hatua ya pili ni pale ambapo dhamana hutolewa wakati wa kusubiri uamuzi wakati wa rufaa. Kwa hiyo ni dhamana ya mahakama. Dhamana ya pili ambayo tumeitaja ni ya polisi. Ni dhamana ya polisi hutolewa kwa mshtakiwa aliyopo chini ya ulinzi na mkuu wa kituo cha polisi ambapo mshtakiwa anashikiliwa na bado hajapelekwa mahakamani. Kwa mujibu wa kifungu cha 64 cha sheria mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20, polisi wanapaswa kumwachia mtuhumiwa baada ya kujidhamini mwenyewe kwa maandishi au kudhaminiwa na wadhamini wanaoaminika ikiwa mtuhumiwa atakamatwa pasipo hati ya kukamatwa. Kwa hiyo hizo ndio tunaweza kusema dhamana mbili.
Sawa. Kuna baadhi ya watu wanakutana na changamoto pale ambapo anataka kumchukulia ndugu yake ama ni mwenza wake dhamana. Tunatamani kujua ni vigezo gani ambavyo mtu anatakiwa kuzingatia kabla mtuhumiwa hajapewa dhamana ya kesi.
Aha. Vigezo vinavyozingatiwa kabla mtu hajapewa dhamana ni ukubwa wa kosa na aina ya adhabu. Hicho ni kigezo kikubwa. Au usalama wa mshtakiwa. Ulinzi wa mwathiriwa. Yaani hapa vinavyoangaliwa kwenye hivyo vigezo ni kuangalia yani usalama. Kwa hiyo hapo tumesema ukubwa wa kosa na aina ya adhabu, kwamba hili inaweza likasababisha mtu kutoroka au aruke dhamana. Kwa hiyo hicho ni kigezo kinachoangaliwa. Usalama wa mshtakiwa, mnaweza mkamwachia kwa dhamana akaenda kupata matatizo huko uraiani. Hicho kinaangaliwa. Ulinzi wa mwathiriwa, asiende akatolewa mtu kwenye akapewa dhamana akaenda akamwathiri yule mwathiriwa. Pia vingine ni uwezekano wa mshtakiwa kuruka dhamana, usalama wa jamii, uwezekano wa mshtakiwa kufanya kosa lingine akiwa nje ya dhamana, uraia wa mshtakiwa, yani huyu anaweza akatoroka nchi, vitu vinazingatiwa hiyo. Hali ya mshtakiwa, mfano kama ni mgonjwa, hali yake ni mbaya, kwa hiyo unaona bora tu apate dhamana, au muda ambao mshtakiwa anatarajiwa kukaa mahabusu, uwezekano wa mshtakiwa kuingilia upelelezi, umri wa mshtakiwa au mtuhumiwa na vitu kama hivyo.
Okay. Sawa sawa. Pengine sasa unaweza kutupa mfano wa makosa ambayo kutokana na jinsi ilivyo kupata dhamana ni ngumu. Mifano michache tu.
Kwa mujibu wa kifungu cha 148 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kimeainisha makosa ambayo mtu akitenda sheria inakataza mtu huyo kupewa dhamana. Mfano ambayo ni mifano michache ni kosa la kuua kwa kukusudia kwa maana ya murder, kosa la uhaini kwa maana ya treason, kosa la utakatishaji fedha kwa maana ya money laundering.
Naam. Okay.
Hayo ni baadhi ya makosa ambayo hayana dhamana. Na kuongezea pia kuna kosa la unyang'anyi kwa kutumia silaha kwa maana ya armed robbery, nao ni miongoni mwa makosa ambayo mtuhumiwa hawezi kupata dhamana.
Sawa sawa. Sasa ni masharti gani ambayo mahakama inatakiwa itoe kwa mshtakiwa kabla ya kumpa dhamana?
Inapofikia kwamba mtu kosa lake linaruhusu kupata dhamana, masharti ambayo miongoni mwa masharti ambayo mahakama inaweza kuyaweka ni pamoja na mshtakiwa kukabidhi hati au nyaraka ya kusafiria. Kwa nini tunaweka masharti? Kwa nini sheria imeweka masharti? Ni kwa sababu unapopewa ule uhuru ni kwamba utakapotakiwa kuwepo mahakamani uwepo. Sasa tutahakikishaje kwamba utakuwepo mahakamani? Ni pamoja na kuzuia wewe kusafiri kwa kuweka hati yako ya kusafiri au nyaraka ambayo inakuruhusu wewe kusafiri. Pia mshtakiwa anaweza kutoruhusiwa kutoka ndani ya eneo husika. Mfano, humu sitakiwi kutoka nje ya studio maeneo haya.
Yep. Okay.
Kuhakikisha hilo jambo linafanyika kwa uzuri wake. Pia ikitokea kwamba mtu ameshtakiwa kwa kosa ambalo linazidi Milioni 10 atatakiwa kuweka nusu ya ile fedha, kama ni cash au kama unaweka tunasema mali isiyohamishika, miongoni mwa masharti ambayo mahakama inaweza kuweka na masharti mengine ambayo mahakama yenyewe itaona inafaa.
Sawa, msikilizaji, tupo na Angela Mzava Shila, huyu ni afisa sheria mkuu, lakini pia tupo na Msafiri Shamsi Idi, huyu ni